Mimi mmenipa mkurugenzi hapa, bonge ya mkurugenzi. Jamani, haleluya. Na tumeshaanza kuona dalili. Mwambie mwenzako tunataka tufike fainali. Na mwambie ikibidi tuchukue kombe. Na hapa niwape pongezi wanachama wa wananchi. Hongereni wananchi. Mmefika fainali jamani, amina. Mmetufanya Watanzania tuwe kifua mbele. Na mimi kama kiongozi mkuu wa kanisa nawapa hongera. Michezo ni burudani. Michezo ni afya. Michezo ni ajira. Jamani, haleluya. Michezo ni kujenga umoja, upendano na mshikamano. Sio dhambi michezo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mpendwa mkurugenzi, ukiunda na wewe timu yako ikashindana na wananchi, ruksa. Ruksa. Kwa nini tusitoe wakina Leonard Messi huku ndani ya CAS? Kwa nini tusitoe wakina Ronaldo huku ndani ya CAS? Jamani, amina. Wakina Evander Holyfield huku ndani ya CAS. Wakina Mike Tyson ambao hawatauma jicho la sikio la mtu huku ndani. Jamani, amina. Why not? Mimi nilikuwa golikipa bwana. Na kikaa golini mimi goli aliingii. Bwana asifiwe. Na ninyi wengine wekundu wa Msimbazi tunawapa hongera kwa kufika nusu fainali. Mmetuinua jamani, amina. Mmetuinua sana kwa kufika nusu fainali. Nini? Ni robo eh? Hivi kweli ni robo? Basi hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ni hatua. Ni hatua. Sikujua kumbe mpo eh. Maana nimeona hata walikuwa wanasinzia wameamka. Jamani, haleluya. Ndugu zangu siezi, haleluya. Kwa hiyo kuelekeza, directing. Jamani, Bwana asifiwe. Na kuelekeza hapa wakati mwingine tunazungumza katika kutekeleza. Kiongozi katika kuelekeza ni kama kwaya conductor. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msimamizi wa nini jamani? Wa kwaya. Katika kuelekeza unahakikisha kwamba sauti ya mbele, jamani, Bwana Yesu asifiwe, sio tu unapanga jukumu. Sauti ya mbele ya kwanza soprano inafanya hivyo hivyo. Jamani, si ndio eh? Halafu ile nyingine ni nini? Ni alto sijui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, inatimiza wajibu wake. Jamani, si ndio eh? Halafu nyingine ile nini? Tena, Bwana asifiwe. Inatimiza wajibu wake. Halafu wale wa mitungi wa besi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kamtoa mwana wake. Jamani, amina. Wanaunguruma. Sasa kiongozi wewe ni conductor. Jamani, haleluya. Unakisha kila mtu anatimiza nini jamani? Kila wale katika ile mpangilio, kila mtu yuko mahali pake. Sauti ya kwanza iko sauti ya kwanza, sauti ya pili yuko sauti ya pili, mtu wa tatu yuko sauti ya tatu, sauti ya nne yuko sauti ya nne. Hapo sasa kwaya inakwenda. Jamani, haleluya. Na kwenye vyombo hivyo hivyo unahakikisha wa besi ameshika besi, We mziki utakwenda, mwenye piano, mwenye drums ameshika drums, mwenye kinanda ameshika kinanda, mwenye gitaa ameshika gitaa, rhythm, solo, bass. Jamani, amina. Kwa unahakikisha, ndio maana yake sasa. Unagawa majukumu kulingana na vipawa, karama, uwezo. Jina la Bwana libarikiwe, ili mfike kule kwenye malengo yenu. Kwa sababu uongozi ni kuiwezesha taasisi kufikia malengo yake. Nimeweka definition ya leadership mwisho. Sasa hivi naongea majukumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuiwezesha taasisi kufikia nini jamani? Malengo yake. CAS ina malengo, ina shabaha. Wewe unawekwa pale sio kuziba nafasi, sio kuuza sura pale. Mwambie mwenzako uongozi sio mahali pa kuuza sura. Uko pale kama mkono au mguu au sikio kuwezesha, kama nguvu kazi kuwezesha CAS kufikia malengo yake makubwa. Mungu ni mkubwa, lazima tupange makubwa, tufikirie makubwa, tutende makubwa. Jamani, amina. Mwambie mwenzako acha cha mtoto wewe. Jambo la nne, jukumu la nne, majukumu ya kiongozi wa kikundi cha kimkakati ni kudhibiti. Kudhibiti. Na kudhibiti tunasema controlling. Kudhibiti, controlling. Hapa kuna mambo karibu 7. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye udhibiti. Udhibiti moja ni kuelekeza. Narudia tena, kuelekeza. Mbili, kurekebisha. Ukiwa na mpango wowote ule, wanasema planning is the exercise of best guess. Sisi sio Mungu. Jamani, amina. Binadamu sio Mungu. Hata ukiwa na PhD ukasoma degree 7 kama Mugabe, we sio Mungu bado. Ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kuviona in planning stage. Hallelujah. Katika unapopanga, na mara nyingi kama umezingatia kanuni zote za kupanga, vitu ambavyo hutaviona havitakiwi vizidi 20%. Jamani, Bwana asifiwe. Vinaweza kuwa ni 10%, vinaweza kuwa 5%, inategemeana ulivyojiandaa kwenye kupanga na ulivyofanya feasibility study kwenye kupanga, upembuzi yakinifu na maandalizi uliyoyafanya ya kupanga. Kwa sababu ukifanya maandalizi mazuri ya kupanga utakuwa na best guess. Jamani, haleluya. Iwe ni kalenda ya mwaka au iwe ya mpango wenyewe. Yaani utakuwa na utabiri unaofikia karibu na yenyewe na actual. Jamani, haleluya. Ndio the best guess. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo always there is 10% ambayo hukuona vizuri, hukufikiri vizuri, hukupanga vizuri. Ndio maana kuna vipindi vya tathmini kila miezi mitatu. Kuna vipindi vya tathmini kila mwaka. Kuna vipindi vya tathmini kila miaka mitatu.
Ya mpango wetu wa miaka 10 au miaka 13. Vipindi vya tathmini vinatuwezesha, ni fursa ya kuhuisha mpango wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe wa muda mrefu au muda wa kati au muda mfupi, unahuishwa. Marekebisho yanatakiwa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwamba je, tunakwenda mbele au kwamba je tunapiga mark time au kwamba je tunarudi nyuma? Ndio tathmini itakuonyesha mambo hayo matatu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ukishajua kwamba aha, napiga mark time, ndio umuhimu wa daftari katika biashara. Bwana asifiwe. Ndio umuhimu wa tathmini katika utekelezaji. Ukijua kwamba napiga mark time, niko pale pale, lazima ufanye marekebisho ya kukufanya uende wapi jamani? Mbele. Ukijua narudi nyuma, lazima ufanye marekebisho ya kukufanya uende wapi jamani? Na ukijua kwamba unakwenda mbele, lazima ufanye marekebisho ya kwenda mbele, mbele, mbele zaidi. Kwa sababu katika kutekeleza mipango mikakati, strategic leadership, hakuna kitu kibaya kama kuwa satisfied, kuridhika. Mwambie mwenzako, acha kuridhika na mafanikio uliyoyapata wewe, yako ya juu zaidi. Ndio maana Paulo, unaona, pamoja na mafanikio, amekuwa mtume miaka 23, ameandika vitabu vyote vya Biblia, amefungua makanisa Ulaya na Asia, lakini anapoandika katika Wafilipi anasema nakaza nini jamani? Amefika mpaka mbingu ya tatu kule kwa Mungu mwenyewe, lakini bado anasema sijafika bado. Haleluya! Na hesabu yale mafanikio yote ya nyuma kuwa si chochote. Jamani, amina. Uongozi wa kimkakati wa kutekeleza mambo makubwa unataka usiwe na roho ya kuridhika. Bwana asifiwe. Ukifika robo finali unasema nataka kwenda nusu finali. Unaweka mikakati ya nusu finali. Ukifika nusu finali unasema nataka kwenda wapi? Finali. Jamani, amina. Ukifika finali unasema nataka kuchukua kombe. Jamani, amina. Ukimaliza kuchukua kombe unasema nataka ubingwa wa dunia sasa. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, kaza mwendo, kaza mwendo, acha kuridhika, acha kuridhika, acha kutegea. Jamani, mbona mnisaidii kuhubiri? Nisaidie, mwambie mwenzako kaza mwendo wewe, acha kuridhika. Kwa nini wewe unaridhika na C wakati kuna B? Huo ni ujinga kabisa. Bwana asifiwe. Upumbavu kabisa huo. Kwa nini unaridhika na B wakati kuna A? Kwa nini unaridhika na A wakati kuna A plus plus? Sema nataka plus plus. Haleluya. Mungu anaweza kutufanyia zaidi ya yote tunayowaza. Haleluya. Zaidi ya yote tunayofikiri, zaidi ya yote tunayopanga, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jamani, amina. Vijana sema Mungu wetu ni mkubwa. Waza makubwa, panga makubwa, tenda makubwa, kwa kuwa Mungu ni mkubwa na anakutakia wewe kijana makubwa. Bwana asifiwe. Na hii sio elimu, Sio umri, ni maamuzi tu. Kwani Petro alikwenda shule gani? Eti kaimu mkuu wa chuo alikwenda chuo gani Petro? Jamani, Bwana asifiwe. Mvuvi hata shule hakwenda. Hata Wayahudi wanaosema huyu jamaa ambaye hakusoma hawa wavuvi hawa, jamani, amina. Lakini Bwana wewe mtu wa Mungu jumulisha Yesu ni maajabu. Haleluya. Sema wewe ni wa maajabu, ni ya kushangaza na yajayo yanafurahisha. Kwa rekebisha. Jamani, Bwana asifiwe. Rekebisha. Jambo la tatu, si hapo katika hilo jambo la nne, kusimamia utekelezaji wa shughuli. Udhibiti, controlling, ni pamoja na usimamizi wa shughuli. Usimamizi wa shughuli. Usimamizi wa shughuli. Jamani, amina. Usimamizi wa shughuli. Nimesema dhambi yetu sisi ni matokeo. Na hii ilitokana hasa na pale baada ya kupata uhuru. Dhambi hii imeikumba sana Tanzania. Kwa nini? Baada ya kupata uhuru, kutokana na mateso ya wakoloni, kitu kilikuwa kinaitwa unyampala. Maana wakoloni kulikuwa kitu kinaitwa nini? Unyampala. Sema unyampala. Hey. Jamani, amina. Nyampala kwa kweli, kwa lugha ile ya katika siku zile watu wakipewa kazi, wakishapewa kazi kwa mfano ya kusafisha, ya kufyeka barabara, jamani, si ndio eh? Au kusafisha barabara, anakuwepo msimamizi wa ile kazi. Na wale wasimamizi wale ni watu ambao tough, ni kama askari fulani hivi, jamani, mnanielewa eh? Ni kama dikteta fulani hivi, ni kama imra fulani, imra habembelezi, eti wewe fagia basi, fagia basi. Sisi kule shuleni tulikuwa na maprefect wa usafi, jamani, amina. Sasa prefect ndio nyampala yule, sasa alikuwa anaitwa nyampala yule, mnyapala yule. Sasa kile kitu wale watu jinsi walivyokuwa wanafanya katika usimamizi wao wa kiimra, wa kimabavu, wa kinguvu, wa amri, jamani, mnanielewa eh? Na wakati mwingine wanyapala waliruhusiwa kuwa mpaka na viboko. Ukionekana wewe mzembe mzembe unafanya nini? Unachapwa kidogo. Mtu mzima kabisa hivi umeoa na umeolewa. Wewe mbona hujamaliza mpaka sasa? Chui! Unawekewa petroli ya kukosa mwendo. Sasa tulipopata uhuru, hilo jambo liliwaudhi sana watu. Tulipopata uhuru, basi tukaondoa unyapala. Bwana asifiwe. Naona. Sasa baada ya kuondoa unyapala, hakuna kitu chenye nguvu kilichowekwa cha usimamizi na ufuatiliaji. Jamani, mnanielewa? Watu wakasema haleluya, hakuna mnyapala. Kwa hiyo ukipewa kazi umalize usimalize, hakuna nongwa. Jamani, amina. Ufanye kwa kiwango kinachotakiwa au pungufu, hakuna nini jamani? Nongwa. Kwa hiyo unyapala ukaondoka. Na ndiyo maana sasa tumejenga kacha ya kuwa na mipango, utendaji dhaifu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu usimamizi does not match the plan. Jamani, amina. The mandate. Unajua dereva, kazi ya mojawapo ya kubwa dereva katika controlling, lazima ajue Namna ya kutawala gia. Jamani, si ndio mnanielewa eh? Ili sisi zamani tulikuwa tunakwenda na zile manual. Gia ya kwanza, gia ya pili, gia ya tatu mpaka gia ya tano. Jamani, amina. Lakini pia lazima ujue jinsi ya kucontrol nini. Nazungumza usimamizi mafuta. Wakati gani ukanyage zaidi yale mafuta, wakati gani ukanyage kidogo, hata kwenye pikipiki zetu jamani, si ndio? Kama barabara imenyoka unakanyaga zaidi, kwenye kona unapunguza mfano, jamani, si ndio? Kama hakuna matuta unakanyaga zaidi, penye matuta unapunguza. Sasa hiyo ndio controlling. Na katika kutekeleza mpango hivyo hivyo, kuna wakati wa gia namba 1, kuna wakati wa gia namba 2, wakati wa gia namba 3, wakati wa gia namba 4, namba 5. Kuna wakati wa kukanyaga mafuta kidogo, kuna wakati wa kukanyaga mafuta zaidi. Lazima ujue nyakati, majira na vipindi. Lazima ujue na kwamba sasa ukanyage gia ipi, uweke mafuta kiasi gani. Kwa sababu uongozi wa kimkakati ni wa kuwapunguzia watu mizigo, sio kuwazidishia watu mizigo, na kufanya mizigo yao kuwa miepesi. Kwa lazima ujue majira na nyakati na vipindi. Loading over, lifting over. Bwana sifiwe. Unajua wanangu, Bwana sifiwe. Oh, nasikia raha ndani ya roho. Unajua Mungu amemuumba mwanadamu kama kiumbe kilicho hai. Jamani, amina. Sema mimi ni kiumbe kilicho hai. Sasa kwenye biology, moja ya sifa ya kiumbe kilicho hai, kama unakumbuka biology yako, mimi nilisoma zamani sana, inasema kwamba ni sensitivity, ni uwezo wa kufanya nini? Kusense. Na tumepewa sensors katika miili yetu. Kunusa, jamani, amina. Kupapasa, kuonja, jamani, si ndio eh? Kugusa, nini kingine? Masikio, kuona. Hizo ni sensors. Sasa ndio kugusa hicho. Sasa katika hizo sensors hivyo vitu vinakuwezesha wewe kujua mazingira yako unayoishi. Sensitivity zinakuwezesha wewe kuyajua mazingira yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuyajua nini jamani wapendwa? Mazingira yako, na kujua nini kikupasacho kufanya kulingana na mazingira yako. Ndio maana kuna mambo ya kiangazi na kuna mambo ya masika. Kuna mambo ya wakati wa baridi na kuna mambo ya wakati wa joto. Sasa hiyo ndio sifa ya kiongozi jamani, haleluya. Katika kusimamia uwezo wa kujua mazingira, nyakati na majira na nini cha kufanya. Hebu mwambie mwenzako uwe na akili. Usiwe kiongozi zenzeta. Usiwe kiongozi mbumbumbu mzungu wa reli. Jua nyakati, jua majira. Uwe sensitive jamani, amina. Kuna namna ya kumuongoza mwanamke na kuna namna ya kumuongoza mwanaume. Maana brain zetu ziko tofauti. Wengine wana operate kutoka kulia, wanaume, wanawake kulia, sisi kushoto. Haleluya.
Kwa hiyo ujue kuna na huko kwa watu nao waongoza, kuna masengwini, kuna makoleriki, kuna malankole, jamani amina. Jamani, na maflagmatic yako huko huko. Kuna introvert na extrovert, watu wa ndani na watu wa nje. Yote hayo uyajue. Na hizo ndio sensa zenyewe. Haleluya. Na ujue sasa hapa nafanyeje? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema hapa jambo la ngapi hilo? La nne jamani, si ndio? Katika kudhibiti. La tatu, kusimamia utekelezaji wa nini jamani? Wa shughuli. Kwa hiyo kwenye kutekeleza mpango mkubwa wa maendeleo kama huu, unyampara kidogo unatakiwa. Ukiwa unacheka tu mambo yawezi kwenda. Maana kuna upendo laini na upendo mgumu. Tough love and soft love. Bwana asifiwe. Kuna mahali unatakiwa kama kiongozi ukaze kidogo buti. Uso unageuka kidogo. Kaunyapala kanatakiwa kidogo. Kakizidi sana matatizo, ukipunguza matatizo. You just need to know. Bwana tukuzwe sana. Haya, jambo jingine tano. Nne, kukabiliana, kukabili na kuwajibisha. Kukabili na kuwajibisha. Jambo la nne, andika kukabili na kuwajibisha. Kukabili na kuwajibisha. Kukabili na kuwajibisha. Kuna wakati wa kugeuza uso, kuna wakati wa uso laini, kuna wakati wa uso kabili. Kuna watu wanatakiwa kukabili na kuna watu kunahitaji kuwawajibisha. Maana uongozi wa kimkakati ni kama unakuwa baba kwenye familia. Mtoto huwezi kumchekea kila wakati. Kuna wakati wa fimbo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio mtoto anasimama kwenye line. Wewe ukiwa laissez faire mzazi, kila kitu sawa, utamwangamiza mtoto, utaiangamiza idara. Jamani, amina. Na ninyi viongozi mjue kwamba kiongozi akikoroma ni wajibu wake kufanya hivyo. Jamani, sawa. Ndio maana wanaoongozwa lazima wawe na neema nyingi sana kwa viongozi wao. Jambo la tano, kushinda vikwazo. Kushinda vikwazo. Hakuna utekelezaji wa mpango usio na vikwazo. Kila mpango una vikwazo, vikubwa, vinene, vidogo, kila kitu, kila huduma ina vikwazo. Sasa uongozi ni uwezo wa kushinda nini jamani? Vikwazo. Na utamjua kiongozi wa kimkakati mahali penye nini? Wakati wa nini? Wakati wa vikwazo, matatizo, shida, magumu. Sasa wewe mwanaume umetoka nyumbani, umemwaga mwanamke mke wako. Unasema wanangu we, mke wangu we, naenda kuchuma embe. Nikija tu hapa maembe naleta. Jamani, si ndio eh? Alafu wewe umekwenda kuchuma embe, unakuta kule, unakuta embe za chini chini zote zilishachumwa na kupanda hujui, maana ulitegemea mawe. Embe ziko juu. Alafu unarudi nyumbani, mwanaume mzima, unasema mke wangu we, wanangu we, yani yaliyonikuta huko chini. Yaani nimekuta embe ziko juu. Nimeshindwa kuzichuma, yani nimerudi bila embe. We baba kweli? We mwanaume kweli? Ha! Tutakufisha gauni. Jamani, amina.
Wakina dada, lakini si mnanielewa ninachozungumza? Mnielewe tu. Bwana asifiwe. Mwanaume bwana, utapambana. Utatafuta hata utaunganisha miti upate mti mrefu unavyoweza. Utakodi hata majeshi ya nje yanayojua kurusha. Aibu mwanaume kurudi nyumbani bila maembe. Na ulisema umekwenda kuleta maembe. Hebu mwambie mwenzako, komaa kiongozi, komaa. Jamani, haleluya. Sio lele mama. Uongozi sio lele mama. Sasa pambana. Bwana asifiwe. Ndiyo maana yake hapa. Shinda nini jamani? Linalotakiwa kutendeka litendeke. Linalotakiwa kutokea lifanye nini? Litokee. Bwana asifiwe. Shinda vikwazo. Uongozi wa kimkakati unashinda vikwazo ili kusudi la taasisi litimie, kusudi la Mungu litimie, shabaha ya Mungu itimie, lengo la Mungu litimie. Unajua uongozi wa visingizio, excuses, umepitwa na wakati. Unajua jamani, sio mnanielewa eh? Unajua ili kwenda ikarudi, ikapanda ikashuka, ikakata kulia ikashuka. Bwana asifiwe. Shinda vikwazo, kusudi litimie. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzako, wewe pale kwenye tawi lenu unakabiliwa na vikwazo gani? Pale kanisani kwako kuna vikwazo gani? Kwenye section yako, kwenye jimbo lako kuna vikwazo gani? Sasa hebu mtikise, mwambie shinda vikwazo. Be an overcomer. Jamani, haleluya. Shinda vikwazo, maana tunashinda katika yote na zaidi ya kufanya nini jamani? Ya kushinda. Jambo la sita hapo hapo, kuwa na msimamo. Uongozi wa kimkakati unakuwa na nini jamani? Na msimamo. Sio unaweka mpango Na kanuni ya mipango mojawapo katika kanuni moja kuweka mipango, sikuambia kule mwanzo. Kuna uongozi wa aina tatu jamani, Bwana asifiwe. Moja tunasema uongozi shirikishi, sema shirikishi. Mbili, uongozi wa rejea, sema rejea, consultative, participatory. Halafu tuna imra, sema imra. Imra. Sasa kwenye kuweka mipango unatakiwa uwe shirikishi. Jamani, Bwana asifiwe. Usiweke mpango kinabii au kitume. Oh, nilipokuwa nalala usiku mwenyekiti. Jamani, amina. Vijana, mwenyekiti alisema nilipokuwa usiku wajumbe wa Kristo. Nikaona, nikaota. Bwana amesema tufanye hivi. Weka mezani, kama limetoka kwa Bwana litapata kibali. Watu waongee, watu wa discuss. Kama ni la Bwana litapata nini? Kibali. Bwana asifiwe. Hata kama umeliota kwenye ndoto, kama umeliona kwenye maono, hata kama Bwana amekuja kabisa amesema hivi, weka mezani. Huyo Mungu aliyesema na wewe ataweka nuru kwenye mioyo ya watu kwamba hili ni la Bwana. Ataweka amani na amani itaamua kwenye mioyo yao. Usitutishe hapa na ndoto zako wala na maono yako. Jamani, amina. Acha vitisho wewe.
Hiyo wakati mwingine tunaita watu wanatumia ndoto na maono kama giriba. Usiwe kiongozi wa giriba, usiwagiribu watu. Watu wazima hawaongozwi kwa giriba. Ujanja ujanja, sarakasi sarakasi. Wale ni vijana, watu wazima wale. Weka mezani, wachambue, wadadavue, waamue. Haleluya. Jamani, haleluya. Na wakiamua, ushiriki wao utakuwa juu na uwezekano wa mafanikio utakuwa nini jamani? Utakuwa juu. Maana mtu anapotekeleza alichoshiriki kukiamua na kukipanga, morali inakuwa juu na utendaji unakuwa juu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mkishaamua, basi kiongozi uwe na msimamo wa kusimamia. Haleluya. Kilichoamriwa. Usiwe kinyonga. Leo mmeamua hivi, kesho unabadilisha, kesho kutu unabadilisha, kesho kutu unabadilisha. Usiwe kinyonga. Ukikutana na vijana hawa wamekupindua, ukikutana na kundi lile limekupindua, ukikutana na wale wamekupindua. Ukishaamuliwa simamia. Ikibidi kutolewa kwenye wenyekiti, tolewa, lakini umesimamia iliyoamuliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana mimi naongoza TAG, yani bila mashaka, maana hakuna kitu nilichokiamua mimi. Kila kitu kimewekwa mezani, kimeamuliwa mezani. Wakitokea wambea, mimi hawaninyimi usingizi. Kelele za chura hamzimzuii tembo kunywa nini? Kunywa maji. Najua aliyeniita, najua aliyeniweka, najua walioamua. Jamani, amina. Shaka ya nini? Ndio maana huwezi kukuta mimi nasimama madhabahuni na nahubiri manunguniko au malalamiko au masengenyo. Hamna. Nikisimama ni bomba kwa bomba. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, mjue aliyekuita, mjue aliyekuweka. Fuata vikao halali katika kuamua mambo, itakupa ujasiri wa kusimamia. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo mambo hayo yanayohusu kuna nini? Controlling, udhibiti. Na mimi niseme tu hapa kitu kimoja kwamba katika jumuiya yoyote ile wako watu ambao huwa wanapenda kufanya ya nje yaliyoamuliwa, kutoka nje yaliyofanya nini? Yaliyoamuliwa. Wapo. Wapo. Sasa kudhibiti maana yake ni kurudisha watu katika kilichofanya nini? Kilichoamuliwa. Ndio maana kuna kuonya watu, ndio maana kuna kutenga watu, ndio maana kuna kufukuza watu. Maana wamekwenda nje ya reli, wamekwenda nje ya mstari. Na ndio maana kuna kutenga. Jamani, amina. Maana usipochukua hizo hatua sasa utaharibu wale walio na moyo safi ndani. Jamani, amina. Basi nafikiri tuishie hapo, maana kuna faida zake ni kusema hapo, lakini tuache. Twende kwenye jambo la tano. Jambo la sasa kubwa la tano, wajibu wa kiongozi. La tano, wajibu wa kiongozi wa kikundi cha kimkakati. Kuwasiliana. Sema kuwasiliana. Andika kuwasiliana. Hapa kuna mambo, yani communicating, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kunafanya fikra na mwelekeo kuwa wawazi. Kunafanya fikra na mwelekeo kuwa wawazi. Jambo la pili, ndio uhai wa utekelezaji. Ndio uhai wa utekelezaji.
Jambo la tatu, kunang'oa magugu. Mawasiliano yanang'oa magugu. Jambo la nne, vikao vya mara kwa mara. Vikao vya mara kwa mara. The highest form of communication ni vikao. Na jumuiya inaendeshwa na nini? Vikao. Ndio maana kwenye mwongozo wa CAS kuna vikao ambavyo vimeidhinishwa na mwongozo. Na wewe kama kiongozi wa wilaya au wa mkoa au wa jimbo au wa sehemu au wa wapi, wa tawi, lazima uhakikishe vikao rasmi vinafanyika na visivyo rasmi, formal and informal. Jamani, amina. Vilivyoidhinishwa, lakini unaruhusiwa kuitisha vikao zaidi ya vile, kwa sababu vikao is the highest form of communication katika community leadership, katika uongozi wa kikundi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ni sehemu muhimu ya uwajibikaji wa viongozi kwa kikundi, maana pale taarifa zinatolewa, maelekezo yanatolewa. Sasa mawasiliano, wasiliana na watu waliopo juu yako, wasiliana na watu waliopo chini yako, wasiliana na watu wa daraja moja na wewe. Mawasiliano, waliopo juu yako, waliopo chini yako, wa daraja moja na wewe. Jifunze kutoka kwa mikoa mingine, majimbo mengine yanayofanikiwa katika utekelezaji. Kwa nini wao wanatekeleza? Mwaka huu tumepokea maombi ya timu kadhaa kutoka nchi mbalimbali zinakuja Tanzania kujifunza. Jamani, amina. Majimbo yaliyofanikiwa, matawi yaliyofanikiwa. Kwa nini matawi ya wenzako yanafanikiwa, majimbo ya wenzako yanafanikiwa? Jifunze kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema mawasiliano na daraja moja na wewe, viongozi waliopo juu yako, kama wewe ni sehemu, wako chini yako matawi, uwe na mawasiliano vizuri na matawi. Jamani, amina. Na matawi. Wewe kama ni wa sehemu, una jimbo juu yako, wasiliana vizuri na jimbo. Jamani, Bwana asifiwe. Kama wewe ni jimbo, una sehemu kadhaa chini yako, wasiliana vizuri na sehemu zile, wasiliana vizuri na jina makao makuu ya idara. Na kila mmoja asimwingilie mwenzake, ajue mipaka yake. Haleluya. Jamani, haleluya. Wasiliana kwa simu, wasiliana kwa mtandao, wasiliana ana kwa ana. Na kama hivi mmekuja hapa kwenye mkutano mkuu huu na kongamano hili kubwa, hii pia ni mawasiliano. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, wasiliana, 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 wasiliana. Wasiliana, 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 wasiliana. Ziara, fanya ziara. Jamani, haleluya. Ziara pia ni mawasiliano. Kwa sababu wewe mwenyekiti wa tawi unapomtembelea kijana mmoja mmoja, maana yake unaunganisha viwiliwili, yani viungo na kichwa. Kuna kuwepo na muunganiko. Bwana asifiwe. Ni njia ya mawasiliano. Kushiriki furaha zao, kushiriki tabu zao, ni njia ya mawasiliano pia. Bwana asifiwe sana. Kutembelea kijana mmoja mmoja. Kama wewe ni wa sehemu, unatembelea tawi moja moja. Jamani, haleluya. Kama wewe ni wa jimbo, unatembelea section moja moja. Ni mawasiliano. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Fanya ziara. Kutekeleza mipango mikubwa inadai uongozi wa kutembea na uongozi wa kuzunguka, walking leadership. Bwana asifiwe. Sio kukaa tu ofisini na kukaa tu ofisini. Jamani, hili mmefikia wapi? Jamani, hili mmefikia wapi? Jamani, hili vipi?
Unachochea, unahamasisha, una cast vision, una sensitize, una bring awareness, unauza maono, unawashawasha watu, unawatia moyo, unawahamasisha, unawachochea. Jamani, haleluya. Wewe unakaa tu ofisini kama sanamu, alafu unatakia mambo yatokee. Hamna. Bwana asifiwe. Hivi niko hapa na ninyi, nikitoka hapa naenda Dar es Salaam kesho, nikitoka pale nakwenda Mbeya, nikitoka Mbeya nakwenda narudi tena Dodoma, nikitoka Dodoma nakwenda tena Mtwara. Jamani, amina. Nikitoka Mtwara Kigoma, nikitoka Kigoma Tabora. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Ndio inaitwa hiyo mawasiliano. Wasiliana, wasiliana, wasiliana. Usiwe kisiwa. Shirikiana na wenzako. Watembelee wenzako. Bwana asifiwe sana. Haya, twende jambo la sita. Jukumu jingine la uongozi wa kimkakati, kutatua matatizo na migogoro kwa hekima. Kutatua matatizo na migogoro kwa nini jamani? Kwa hekima. Hapa kuna mambo matatu. Kutatua matatizo na migogoro kwa hekima. Hapa kuna mambo matatu. Solving problems. Jambo la kwanza, lielewe tatizo, define the problem. Jambo la pili, buni njia za kutatua tatizo. Devise various ways to solve the problem. Buni njia za kutatua tatizo. Jambo la tatu, tumia njia bora za kutatua tatizo. Tumia njia bora zaidi. Tumia njia bora zaidi kutatua hilo tatizo. Jambo la nne, tathmini mwenendo ya utatuzi. Tathmini mwenendo wa utatuzi. Haya, narudia. Jambo la kwanza, lielewe tatizo, define the problem. Jambo la pili, buni njia za kutatua tatizo, devise various ways to solve the problem. Jambo la tatu, tumia njia bora zaidi kutatua tatizo. Jambo la nne, tathmini mwenendo ya utatuzi. Unajua wako vijana wa aina mbalimbali katika kile kikundi unachokiongoza, wako watu wa aina mbalimbali, na matatizo ni natural in group formation. Katika uundaji wa kikundi tunatamani sana watu wakishaitwa wameokoka wasisababishe matatizo, lakini wao bado ni wanadamu tu. Kila mahali penye mwanadamu kuna matatizo, na uongozi ni pamoja na uwezo wa kutatua nini jamani? Matatizo. Na tunasema hapa, tatua kwa hekima hiyo migogoro. Na utaiona hekima katika kutatua matatizo ikiwa yale matatizo yanapungua au yanaisha. Mahali ambapo kuna mashaka juu ya hekima inayotumika, badala ya utatuzi utaona matatizo yanazidi kufanya nini? Kuongezeka. Na migogoro inazidi kufanya nini? Kuongezeka. Inawezekana hapakuwa na hekima ya kutosha tangu mwanzo. Sio mara zote ni hivyo. That's the possibility. Vijana sawa? Kwa hiyo tatua matatizo na migogoro. Usiyakimbie matatizo. Jamani, Bwana asifiwe. Wala usizidishe matatizo. Na moja ya dua kubwa sana ya kiongozi, nipe hekima, nipe busara Bwana, nipe maarifa, nipe ufahamu. Jamani, haleluya. Nijue jinsi ya kuwasimamia watu hawa na kutatua matatizo katikati ya watu hawa. Kwa sababu Usipokuwa na uwezo wa kutatua matatizo kwa hekima, matatizo yale yatakuwa stumbling block kwa mpango ulionao. Jamani, amina. Unajua, kwa mfano katika mwili kuna kitu kinachomeng'enya chakula, tunakitaje kile? Ile enzyme inayomeng'enya chakula tunaita nini? Kwa Kiswahili nyongo. Ehe, nyongo. Hebu wote sema nyongo. Unajua nyongo ni kitu kizuri, si ndio? Maana nyongo katika mwili inatuwezesha kumeng'enya nini? Chakula. Lakini ile nyongo isipopita mahali pake na kwenda kwenye mwelekeo unaotakiwa, huwa inageuka inakuwa nini? Sumu. Na unaweza kufa na tukakuzika kwa sababu ya tatizo la nini? La nyongo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo alivyo matatizo. Yana ufundi wake ya namna ya kutatua. Ndivyo ilivyo migogoro, ina taratibu zake ya namna ya kutatua. Jamani, Bwana asifiwe. Usipotumia na migogoro haifanani na matatizo hayafanani. Kila tatizo ni peculiar kwa sababu watu hawafanani. Kama ambavyo watu hawafanani na matatizo hayafanani. Kila tatizo ni peculiar, lina lazima ni maalum la kipekee na lina namna ya pekee yake ya kulitatua na hekima ya pekee yake ya kulitatua na ufahamu na busara ya pekee yake ya kulitatua. Jamani, Bwana atukuzwe sana. Sasa yale matatizo usipoyatatua yanageuka kuwa sumu ya mpango. Sumu ya nini? Ya mpango. Jamani, amina. Unaona, ukisema hivi Bwana asifiwe, watu wamenuna. Kila unalolipanga haliendi. Sumu, nyongo. Hebu mwambie kwenye section yenu kuna nyongo gani inatembea. Mwambie basi mkutano huu uwe operation, uwe operation. Kila sumu iondoke. Kila nyongo iondoke. Jamani, haleluya. Hey. Haya. Twende kwenye jambo la saba. Jukumu la kiongozi ni kufanya maamuzi. Making decisions. Kufanya maamuzi bora. Fanya maamuzi bora. Uongozi wa kimkakati unatakiwa sio tu uwe fundi wa mawasiliano, lakini uwe fundi pia wa kufanya maamuzi bora. Making decisions, kufanya maamuzi. Hapa kuna mambo mawili katika kufanya maamuzi. Moja, angalia mazingira ya ndani. Andika, angalia mazingira ya ndani, internal issues. Angalia mazingira ya nje, external issues. Halafu tatu, angalia muunganiko. Jambo la tatu, connectiveness. Kwa sababu maamuzi yoyote yale unayotaka kufanya, usipoyafanya kwa kuzingatia mtazamo wote wa ndani wa taasisi husika na mambo ya nje, usiwe mbinafsi. Maana pale kanisani kuna idara zingine. Jamani, amina. Pale kwenye section kuna majukumu mengine ya section. Jamani, Bwana asifiwe. Pale jimboni kuna idara zingine na kuna mama jimbo. Kwa hiyo angalia, na kuna mambo ya nje huko kabisa ya ile taasisi. Halafu angalia muunganiko.
Usiwe mbinafsi. Maana unajua kabisa kwaya inatakiwa isafiri iende kwenye huduma Tanga wiki hii, na wewe unapanga vijana wote wiki hii tunataka mfunge na kuomba wiki nzima tutakuwa kanisani. Huo ni uamuzi wa busara. Na unajua kabisa nusu ya hao vijana ni wanakwaya. We zimo au hazimo? Kwa hiyo vijana wanakuasi wanaenda Tanga. Alafu nasema vijana wote mlioenda Tanga mtakuja kujieleza. We zimo. Hukuona mazingira ya ndani na ya nje na interconnectedness na muunganiko wa mambo. Kwa unasema wachungaji hawa ni waasi, samani vijana hawa ni waasi, mabinti hawa ni waasi. Kumbe wewe mwenyewe huoni muunganiko. Haleluya. Jamani, haleluya. Wewe ni sehemu katika nzima. Unapofanya uamuzi wowote, angalia sehemu kwa mtazamo wa nzima. Bwana asifiwe. Unajua unapomtibu mtu, madaktari wazuri, ukisema naumwa jicho, daktari mzuri anajua vitu vyote vinavyoungana na nini? Na jicho. Kumbe kuugua kwa jicho kunaweza kuwa kumesababishwa sio na jicho lenyewe, ni vile vinavyounganika na nini? Na jicho. Kwa anaangalia jicho kwa mtazamo wa nini? Wa vyote. Halafu ndio ana prescribe, anaandika dawa. Akiandika dawa bila kutazama vingine vyote, anaweza akatengeneza jicho akaharibu kingine. You build one in the expense of destroying others. Unakijenga kimoja kwa gharama ya kuviua vingine na kuviharibu vingine. Sasa hiyo ndiyo uwiano ambao ni mgumu sana kwa viongozi, lakini lazima tuuzingatie. Haleluya. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako uwe na uwiano katika maamuzi yako. Unajua kabisa ili kanisa CS wako 15. Unapanga mchango wa milioni 1. Na sio kanisa la Masaki Dar es Salaam kwamba ni vijana 15 wa nguvu. Bwana asifiwe. Katika uongozi always kuna principle ya stretching. Nasema stretch people. Bwana asifiwe. Anasema hivi, yani watu wape kujitanua. Jamani, haleluya. Kwa unawapa changamoto kwa kuwapa lengo lenye changamoto. Kwa hiyo sema uwe na changamoto but fair. Jamani, amina. Ndio tunasema uongozi unaowafikiria wengine. Being considerate unaitwa. Bwana asifiwe sana. Uongozi unaowafikiria wengine. Hebu mwambie mwenzako katika maamuzi yako wafikirie wengine. Ndio muunganiko ile sasa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzako, ni maamuzi mangapi mabovu umefanya kwa sababu kuangalia muunganiko? Ndio maana utakuta viongozi wengine wa vijana mnagombana na waangalizi kwa sababu hamwangalii muunganiko, mnakuwa wabinafsi katika your leadership. Bwana asifiwe. Wengine mnagombana na maaskofu wa majimbo kwa sababu mnasema askofu ananipiga vita. Hamna, wewe mwenyewe hazimo. Muone kwanza.
Haleluya. Kiongozi gani mjinga ambaye atataka CS isistawi wakati CS ni baraka kwa mkiongozi? Bwana asifiwe. Maana mkistawi nyinyi sijui mimi mambo yananinyokea vizuri. Oh, mchungaji anatupiga vita, hamna, wewe hazimo. Na katika mkutano huu nataka ziwemo. Hebu mwambie mwenzako, vita unajipiga mwenyewe. Bwana asifiwe. Hakuna anayekupiga vita wewe, unakimbilia kivuli chako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe binafsi. Tusijenge idara kwa kuua idara zingine. Tusijenge idara kwa kumuua hata mama mwenyewe. Tusijenge idara kwa kuwakanyaga wengine. Tusiwe binafsi. Wafikirie na wengine kwenye mipango yako. Haleluya. Maana sisi ni mwili wa Kristo. Unity in diversity, diversity in unity. Umoja katika wingi na wingi katika umoja. Haya vijana, tuendelee. Jambo la nane. Na kwenda haraka sasa. Jambo la nane. Kijana, uongozi wa kimkakati wa kikundi ni kiongozi ni muunganishaji. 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 Hapa muunganishaji tunasema connector. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kusimamia kwa ajili ya watu wa Mungu. Priesthood. Wewe ni mwakilishi wa vijana kwa Mungu. Kwa hiyo sogeza hao watendaji kwa Mungu na waongoze hao watu kuunganika na nani? Na Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kuunganika na Mungu. Tawi hukaa ndani ya nini? Na mzabibu. Na tawi lisilokaa ndani ya mzabibu haliwezi kuzaa. Kwa hiyo wajibu wako wa kwanza kabisa ni kuhakikisha kila kijana ameunganika na Mungu kwa kuwa na ibada ya roho na nini? Na kweli. Roho na kweli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Muunganiko na Mungu. Kwa sababu mafanikio ya kuunganika na Mungu ndiyo mafanikio ya utendaji wa ule mpango. Kwa sababu mipango yote huwa ni mikubwa kuliko uwezo wenu. Kuliko uwezo wenu wa akili, wa mali, wa nguvu, wa kila kitu. Mpango ukiwa sawa na uwezo wako huwa hujatoka kwa Mungu. Mipango yote huwa inakuwa juu zaidi ya unavyowaza, zaidi ya unavyofikiri, zaidi ya uwezo wako. Kwa hiyo tegemeo letu la kuona ile mipango inatimilika ni Mungu peke yake. Na pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Jamani, amina. Na ndio maana utakuta kanisa ambalo ni la Mungu na lina mpango wa kimungu ni kanisa ombaji. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa ambalo ni la Mungu na lina mpango wa kimungu ni kanisa nyenyekevu. Kwa sababu bila Mungu hamuwezi. Bila Mungu hamfiki. Bila Mungu hakuna litakalotokea. Jeuri yetu ni Mungu. Mafanikio yetu ni Mungu. Ushindi wetu ni Mungu. Jamani, haleluya. Na ndio maana Biblia inasema tukishafanya yote tuseme sisi ni watumishi tusio na nini? Na faida. Tumefanya yale tuliyotumwa na Mungu kufanya nini? Kuyafanya. Ndio maana hata kwenye kongamano hili kutakuwa na kufunga na kuomba. Masaa mangapi?
24. Hebu mwambie mwenzako siku ya kufunga, funga. Acha kuchepuka, acha michepuo, acha michepuo. Kama una magonjwa, katibu mkuu yuko hapa. Huyu ni mwinjilisti wa taifa, akiweka mkono tu kansa inatoka. Nina katibu mkuu ambaye Mungu anamtumia sana. Jamani, amina. Na hapa tutaombea watu magonjwa yatapona. Tutaombea watu viziwi watasikia. Hata kama wewe wanaume wamekukataa kuanzia mwaka juzi mpaka leo, ukitoka hapo unapata upako wa uvuto wa kipekee. Na kaa vizuri, si ajabu mtu wako utakutana naye hapa hapa. Kuna kijana wangu sasa hivi ni mchungaji anaitwa Pascal. Yuko Mbeya pale. Tulikuwa na conference ya vijana na mimi nilikuwa mnenaji pale nani? Morogoro, Mzumbe. Wangapi walikuwa kwenye ile kambi la Mzumbe enzi hizo? Jamani, amina. Amekwenda pale kwenye kambi. Sasa tulikuwa na meza pale ya kanisa letu, tunauza product fulani. Jamani, amina. Akapita kwenye ile meza akamuona binti pale anaitwa Esther. Bwana akamwambia huyu ndiye wa kwako. Maana alikuwa kwenye dua. Huyu ndio wa kwako. Akaji nani hapana. Jamani, amina. Mi chapa ya ng'ombe muhehe yule nitaweza wapi? Kila kipita huyu ndio wa kwako. Wakarudi kanisani, huyu ndio wa kwako. Huyu ndio wa kwako. Leo ndio mama mchungaji, baba mchungaji, yani wa uhakika. Unajua kuna mama mchungaji wengine Mungu anajua. Wa uhakika. Na mchungaji mambo yanamnyokea moja mbele kwa mbele. Bwana asifiwe. Sasa sijui nimekwendaje. Kuunganisha, muunganishaji. Muunganisha. Kwa hiyo tunaunganika na Mungu, lakini pia sisi kwa sisi. Ndio jambo la pili. Sisi kwa sisi. Vertical connectiveness na horizontal connectedness. Jamani, amina. Horizontal. Sisi kwa sisi. Na kuna watu hapa tunasema kujenga umoja, upendano na mshikamano wa taasisi, wa kundi. Kujenga umoja, upendano, mshikamano wa kundi. Kwa hiyo kwanza, ili mambo makubwa yatokee ya mpango, lazima, unajua sisi ni taasisi tofauti na taasisi zingine, kwa sababu ni taasisi ya kimungu. Mungu ndio mwenye hili kanisa. Mungu ndio mtawala wa hili kanisa. Mungu ndio kiongozi wa hili kanisa. Yesu ndiye kichwa cha hili kanisa. Jamani, amina. Sisi wote ni vibarua mikononi mwake. So we are distinctive community. Ni jumuiya ya tofauti. Ni taasisi ya tofauti. Tunaanzishwa na Mungu, tunaendeshwa na Mungu, tunatimilizwa na kukamilishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tuwe vertically connected. Tuwe na muunganiko wa uhakika na Mungu, intimacy with God. Hiyo ndio jukumu lako la kwanza, nambari 1. Lakini ili mipango itimie, lazima uhakikishe wale wana kikundi wameungana wao kwa wao, wameshibana wao kwa wao, figisu figisu zisiwepo pale. Ndio magugu yale nilisema kule nyuma kwenye mawasiliano. Kuna magugu yanaota na magugu hufyonza uhai wa mmea. Badala ya gunia moja utapata robo gunia. Kinini? Magugu yamefyonza uhai. Hebu muulize mwenzako, kuna figusu gani pale vinavyofyonza uhai? Bwana asifiwe. Sasa Mawasiliano yanang'oa magugu. Jamani, Bwana asifiwe. Maana vitu vinakuwa wazi. Vinakuwa wazi. Hakuna kificho kificho. Jamani, amina. Uongozi wa kificho kificho hauwezi kufika mbali. Mambo lazima yawe nini? Wazi. Transparent. Lakini pia hapa tunasema sasa ukiondoa yale magugu kunakuwa na muunganiko wa watu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu vitatu lazima viwepo ili mambo makubwa yatokee. Naongea muunganiko. Kwanza lazima yawepo maono. Lazima uwepo mpango. Mbili, lazima yawepo makubaliano. Agreement. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatu, lazima kuwepo umoja. Unity. Hayo yakiwepo, mambo makubwa yanatokea. Mambo ya kushangaza yanatokea. Mambo ya ajabu yanatokea. Jamani, amina. Na viongozi ndio alama ya umoja wa kundi husika. Kwa hiyo wenye viti wa kanisa la mahali pamoja, ninyi viongozi, tawi linakuwa na viongozi wangapi? 6 au 7? 6. Jamani, amina. Mwenyekiti, wewe unayesema wanne, una katiba ya mwongozo wa zamani. Unabidi ununue, usitoke hapa bila mwongozo wewe. Maana wewe uko kwenye agano la nini? Wenzako tuliyehama tuko agano jipya ambalo ni bora zaidi. Amesema hapa Msungu. Asante kunisaidia kuhubiri Msungu. Jamani, amina. Sasa kuna mwenyekiti na makamo mwenyekiti. Kuna katibu na makamo katibu. Kuna mweka hazina na makamo mweka hazina. Wako 6. Ila kwenye mwongozo ujao tutarekebisha pawepo na mjumbe mmoja. Maana safu ya uongozi ni vizuri zaidi ikiwa hasa katika hizi level za huku chini. Jamani, amina. Kwa hiyo wako hapa. Sasa unapokuwa na timu ile, wewe mwenyekiti, hakikisha ninyi viongozi mmeshibana, mko linda umoja wa uongozi. Kama mnataka mpango mambo makubwa yatokee, haiwezekani mwenyekiti awe anasema hivi, makamu anasema hivi, katibu anasema hivi, mweka hazina anasema hivi. Jamani, ndugu hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Bwana asifiwe. Kikundi cha jinsi hiyo kinakuwa na ugonjwa unaitwa wenda wazimu. Na mahali penye uendo wazimu watu wanaweza kwenda in any direction. Jamani, amina. Maana wengine watakwenda kwa mwelekeo wa makamu, wengine watakuwa na uelekeo wa katibu, wengine watakuwa na uelekeo wa mweka hazina, wengine watakuwa na uelekeo wa mwenyekiti, wengine watakuwa na uelekeo wa makamu. Hasa kama usio wenda wazimu ni nini? Hebu mzee mwenzako kuna kawenda wazimu kule kwenu. Mwambie kafe hapa. Kafe ngazi ya jimbo, kafe ngazi ya sehemu, kafe kwenye kanisa la mahali pamoja. Jamani, haleluya. Mambo makubwa yanatokea mahali penye umoja. Mambo makubwa yanatokea mahali penye mshikamano. Mambo makubwa yanatokea watu wanapopendana. Kwa hiyo viambaza vyote vivunjwe kwa jina la Yesu. Kuta zote zibomolewe kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Na kulinda umoja ni moja ya jukumu lako kama unataka mambo hayo yatokee, mipango itimiliki. Na ndio maana tunasema katika kanuni za uongozi, Mtu yoyote ambaye analeta mambo longolongo tofauti na kikundi, yani huyo aogope kuliko mkoma. Na hata akija malaika akakutenga na mwenzako, huyo sio mjumbe wa Bwana, kataa. Ni pepo la kuzimu. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Ni vijana ambao hamjaolewa, fumbueni macho. Hapa wekundu wapo, weusi wapo, manjano, blue, tipwa tipwa, waliokwenda juu wembamba. Jamani, amina. Warefu, wafupi, wote wako hapa. Jamani, amina. Na kila mahali mwenye macho haambiwi nini? Ehe, wewe ambaye wakati umefika, basi Mungu akutokee katika kambi hili, kama kijana wangu Pascal. Ila niwaombe mabinti, tulieni. Ninyi tulieni, Mungu atawaona tu. Huna haja ya kujiuza na kujitembeza, kwa sababu kizuri kibaya. Haya, twende jambo la tisa. Jambo la tisa. Wajibu wa tisa wa kiongozi wa kikundi cha kimkakati ni uchungaji, shepherdhood. Uchungaji, shepherdhood. Hapa tunasema kuwajali watu katika huduma ya moyo kwa moyo. Kuwajali watu katika huduma ya moyo kwa moyo. Kumbuka kwamba kama kiongozi wa kikundi, a strategic leader, jua kwamba mipango inatekelezwa na nini? Na watu. Na mafanikio ya mpango ni nani jamani? Ni watu. Sasa uongozi una mambo mawili ambayo ni jaribu kwa kiongozi. Na ukipata uwiano inakuwa ni neema ya Mungu. Kuna viongozi wanaojali sana mpango in expense ya watu. Jamani, amina. Unajali sana mpango kwa kuwakanyaga nani? Watu. Na kuna aina ya uongozi unaojali sana watu kuliko nini? Mpango. Hilo pia tatizo. Ukiwajali sana watu kuliko mpango, matatizo. Ukijali sana mpango kuliko watu, matatizo. Ndio maana tunasema leadership is complex. Kama ni amina. Hakuna kitu kigumu duniani kama uongozi. Na ndio maana viongozi sio wengi. Jamani, amina. True leader kabisa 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 sio wengi. Halafu tunasema complex maana yake kuna utata katika uongozi. Lakini pia tunasema leadership is dynamic. Dynamic maana yake vitu vinaweza kubadilika wakati wowote, na vikatokea vitu ambavyo hata kwenye darasa hujawahi kusomea, lakini bado unatakiwa utoe majawabu. Jamani, amina. Kwa hiyo sasa uwiano wakati wote. Kuna wakati inabidi usukume kazi zaidi, ufumbe kidogo jicho kwa watu. Jamani, amina. Kuna wakati ujue unawajali zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapunguza kidogo kazi. Jamani, sio unanielewa? Sasa huo uwiano sio kitu rahisi. Na ndio maana viongozi wakati wote ni watu wa kulaumiwa tu. Usipolaumiwa wewe sio kiongozi. Na kama uko hapo unalaumiwa kwa haki, Furahi. Unafanya kazi nzuri. Criticism ndio maisha, ndio raha ya uongozi. Usiseme mimi nikitoka tu kule kwenye kambi narudisha wenyekiti, ushindwe. Furahia kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Furahia kunyoshewa kidole. Yaani mimi ukininyosha kidole ndio nanenepa. Jamani, amina. Sio usio acha utoto, mwambie mwenzako acha utoto. Wakikusema kidogo unazira. Unazira. Ah, huo utoto. Komaa mwanangu. Wakikukanyaga kidogo unajenga uadui na watu ambao wanakupinga. Huo ni utoto. Biblia inasema wapendeni wanao waudhi. Waombeeni wanaofanya nini? Adui zenu. Jamani, amina. Ndio uongozi. We ni nani wewe? We nani wewe usiudhiwe? Hebu muulize mwenzako, hivi we ni nani hata wasikuudhi? Musa, hebu nikwambia habari za Musa. Salimgaragaza Farao na miungu yake na mabomu yake yote. Jamani, amina. Alafu akawavusha Israeli bahari ya nini? Ya Shamu. Alafu akaupiga mwamba ukatoa nini? Maji. Lakini wiki iliyofuata kuna mwanamke na mtu mwingine anaitwa nani? Haruni, na mwingine nani? Miriam. So akampinga. Sasa wewe usipingwe, wewe umekausha maji, umekausha bahari. Jamani, amina. Ikiwa mtu aliyekausha bahari watu wanaona live, anatoa maji kwenye mwamba watu wanaona live. Miujiza 10 mbele ya Farao watu wanaona nini? Live. Watoto wote wazaliwa wa kwanza wa Misri wanakufa, wao watoto wao wanabaki hai, wanaona hivi hivi live. Jamani, amina. Wanakwenda mbele na Musa, jamani, amina. Lakini bado kanazuka ka Miriam, bado anazuka Haruni, wanampinga. Sasa wewe umekausha bahari gani wewe? Mwenyekiti mwenzangu asiye hizi. Hebu muulize huyo, bahari gani umekausha mwenzangu wewe? Wanangu, Bwana asifiwe sana. Wanangu, Bwana asifiwe sana. Furahia makwazo, hayana budi kuja. Furahia vikwazo, ndio raha ya mchezo huu wa strategic leadership. Bwana asifiwe. Na viongozi wazuri sana hugeuza makwazo kuwa fursa. Jamani, amina. Jana nilikuwa na Waziri Mbarawa, alikuja CPCT kuongelea haya mambo ya bandari na nini. Kaambia hii ni fursa. Jamani, amina. As a government, how do you turn whatever people are saying into opportunity instead of lamenting? Jamani, amina. Viongozi bwana ni mabingwa wa kugeuza ndimu kuwa limau. I mean kuwa juice tamu. Limau inakuwa juice tamu, watu wanakunywa wanasema haleluya.
Lakini ukisema kidogo tu unaharisha, parara, parara. Unazira, sichezi na wewe, sichezi na wewe. Utoto, mwambie mwenzako wewe umekuwa, acha utoto. Mwambie komaa mwenzangu, komaa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna binti aliolewa. Siku ya harusi imefika, hawa wamefunga harusi vizuri. Wamemaliza wakaenda kwenye chumba cha honeymoon. Jamani, amina. Akatangulia mwanaume akavua nguo. Akaja kukaa. Ikaja zamu yake. Akaenda kule bafuni, alipokwenda kule akajifungia huko huko. Bahati mbaya huyu kijana hakuwa amefundishwa vizuri, akuvaa nguo, alitoka kule mtupu, dada kuona akaona la, hapa atakufa mtu leo kama kujifungia. Kijana bembeleza we, atoki mtu. Kijana kapiga simu kwa msimamizi, huku yamenikuta njoo. Wasimamizi wakaja. Anasema mimi natoka lakini mnipeleke nyumbani. Komaa mwanangu. Ni wakati wa makubwa. Tunawaza makubwa, tunapanga makubwa, tunatenda makubwa. Jamani, amina. Lazima tuwajali watu jamani, haleluya. Lazima tuwapende watu jamani. Bwana asifiwe. Ni majira yako jamani, amina. Hebu mwambie mwenzako, acha kulegea, acha kukata tamaa. Tuna ajenda hapa ya miaka 10 ya CAS. Lazima itimie. Pachimbike sijui pachimba, pachimbike pafanye ni chimba, asema piga, garagaza, pachimbike, garagaza, halafu fanya nini? Kieleweke. Jamani, amina. Msemo mzuri wa katibu mkuu anasema mvua jua liwake, jua li nini? Mvua inyeshe. Lazima mpango huu utimie. Jamani, amina. Na tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Jimbo, pokea nguvu za Bwana. Sehemu, pokea nguvu za Bwana. Matawi, pokea nguvu za Bwana. CS, pokea nguvu ya Bwana. Nasema pokea. Lazima mpango huu utimie. Tusimame katika uwepo wa Bwana. Yako mengine lakini ngoja niishie hapo. Roho Mtakatifu ananiambia basi. Sio shida basi, ni kile Mungu anataka. Jamani, amina. Inua mikono yako juu kwa Mungu. Inua mikono yako juu kwa Mungu. Bwana anasema si kwa uweza wala kwa nguvu. Anasema ila ni kwa Roho wangu. Nataka kila mmoja amwambie Bwana kwa maneno yako.
Kwamba Mungu nifanye kuwa kiongozi wa kimkakati wa kundi naloliongoza. Mungu niwezeshe kuwa kiongozi, kuyaishi haya na kutembea katika haya. Kila mmoja nataka we mwenyewe umwendee Mungu wako kibinafsi. Useme na Mungu wako. Asema niiteni nami nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tunataka kuona CAs ya tofauti katika Tanzania. Maana tumaini la TAG ni CAs. Ni vijana. Hawa ndio nguvu kazi ya kanisa. Na ndio tegemeo la kanisa. Na ndio kanisa la leo na kanisa la kesho. Hebu inua mikono yako juu sana. Na muite Bwana, mwambie Bwana niwezeshe. Sema maneno haya, sema ee Bwana, naja kwako katika jina la Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniita. Asante kwa kunichagua. Asante kwa kunifanya kuwa sehemu ya vijana wa kanisa lako. Najiweka mikononi mwako kuwa baraka kwa kanisa, kuwa baraka kwa taifa, kuwa baraka kwa vijana. Ee Bwana, niwezeshe kuwa chombo cha kutimiliza shauri lako, cha kutimiliza kusudi lako, cha kutimiliza mpango wako. Ee Bwana, niwezeshe, nijaze vipawa, nijaze karama, nijaze uwezesho katika jina la Yesu, niwe mtendaji bora. Sema na Mungu wako kwa maneno yako sasa.
Baba, ninakuabudu. Sema Baba, nina kweli Baba. Inua mikono yako juu, alafu paza sauti yako juu. Kweli Baba, we Baba, mimi ninapaza sauti yangu, sema nina wewe Baba, ninakuabudu, nakuabudu Bwana, wewe ni Mungu wangu, nakuabudu maana wewe ni Baba yangu, umezungukwa na utukufu wako, umezungukwa na utukufu wako. Wazee 24 wamekuzunguka, oh, wenye uhai wanne nao wamekuzunguka, wote wanasema wewe ni mtakatifu. Oh, nasi twaungana nao kusema wewe mtakatifu. Oh,
Takatifu. Inua mikono yako juu.
mtakatifu, mtakatifu,
Imba mtakatifu, mtakatifu.
Mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG, ninazindua mpango mkakati wa miaka 10 ya CAS. Katika jina la Mungu Baba na jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Jamani, amen. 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 Jamani, Bwana asifiwe. Haya, wote tunyoshe mikono hapa mbele. Viongozi inueni kopi zenu. Nataka wote tuombe kwa ajili ya kopi hizi. Tuombe kwa ajili ya mipango hii. Bwana atende, Bwana itimilize, iwe halisi katika jina la Yesu. Natamuomba katibu mkuu atuongoze katika maombi haya ya kuombea. Hebu wote tuwekee mikono kopi hizi na tumuombe Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, mambo haya yawe halisi, mambo haya yatendeke, na sisi tuwe baraka ya kuyatenda haya. Hebu tuende mbele za Bwana tumuombe Mungu pamoja.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka ya kutisha, Mungu ambaye umetuita katika majira haya tutimize kusudi lako la wakati. Na tazama Baba, umeinua kizazi cha vijana watakaosimama na kusudi lako ili kutimiliza mapenzi yako yote Bwana. Na tazama mpango huu Baba uko mikononi mwetu sasa rasmi, ukiwa umezinduliwa rasmi, na tunauinua mbele zako Bwana. Nasi wenyewe tunajitoa kwa ajili ya kusudi hili, ili kwamba Mungu tukuone wewe ukisimama nasi katika nyakati zote Bwana, na kukuona wewe Mungu ukitenda pamoja nasi kupita viwango vya ufahamu na kupita viwango vya matarajio yetu Bwana. Mungu, tunaposogea mbele zako tunaweka imani yetu kubwa kwako Bwana, tukimuita Roho Mtakatifu na uweza wa vipawa na karama na utendaji unaopita utendaji wa kawaida wa kibinadamu Bwana, ukawe pamoja nasi ili kwamba Mungu tupate kuyaona yote uliyokusudia katika maisha yetu kupitia mpango huu yakitimia Bwana. Tunasimama kinyume na kila aina ya utendaji wa yule adui na kila mbinu iliyositirika na iliyojificha na kila mkakati mpya wa shetani kinyume na kusudi lako na kinyume na vijana na kanisa letu kwa ujumla Bwana, tukitiisha chini ya mamlaka ya Kristo Mfalme. Bwana Yesu ukainuliwe kupitia mpango huu. Bwana Yesu ukatukuzwa kupitia mpango huu. Bwana Yesu ukatendewe yaliyo yote unayostahili kutendewa Baba kupitia mpango huu Bwana. Tukaone maelfu na mamia ya watu wakiujilia wewe Bwana. Umwagiko mkubwa wa Roho Mtakatifu na uamsho katika nyakati zetu Bwana. Tunayaweka haya yote Mungu mikononi mwako katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu wote tuseme amen.